Niende nihubiri kwa ushuhuda huu. Mara kwa mara tumetaka Mungu afanye mambo tumtukuze. Ni vizuri yanapotokea tuyaainishe yasikike Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna mtu ambaye Mungu alimfanyia kitu, alianza kushuhudia wiki zile mbili zilizopita, nilienda naye redioni, lakini tuliona ushuhuda ule wa utoe kamili ili ukawasaidie wenzetu nao wenye matatizo kama yake. Nimlete kwenu Gloria aweze kuja kumtukuza Bwana kwa ajili ya ushuhuda huu. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hili kubwa. Naomba Faith uweze kuwa naye pamoja na dada yake waweze kusimama hapa mbele. Nyuma tulikuwa tunaomba Bwana, tunaomba nguvu za Mungu, tunaomba nguvu za Mungu, tunaomba nguvu za Mungu ili tuone matendo ya Mungu. Kwetu sasa hilo sio hitaji, ila ni shukrani. Na tunatakiwa tumshukuru Mungu, sio hitaji ila ni shukrani. Na ile tendo la kushukuru, tukishukuru vizuri, Mungu ataendelea kutufanya hivyo na kutufanya hivyo na kutufanya hivyo. Lakini tukipungua kushukuru, yataondoka. Sasa Mungu anapofanya mambo ni vizuri tuweze kuyatambua. Gloria unayemuona hapa leo, tumekuwa na story zingine. Nimkaribishe, utasema yale ya msingi ambayo Mungu amefanya kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuniokoa, maana yani nilianza kuumwa kwanzia ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12. Nilianza kuwa hali yangu ilikuwa ni kama vidonda vya tumbo. Nikawa nikienda hospitalini nikipimwa naambiwa ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikaendelea vile vile nikiwa Dar es Salaam, nilivyorudi Arusha pia nikaenda kupima hivyo hivyo nikaambiwa ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikakaa hivyo hivyo nikiwa natumia dawa, lakini hali yangu ikawa inabadilika kila siku. Nikawa ninaumwa sana, yani napata maumivu makali sana. Lakini kuna siku ambayo ilikuwa ni usiku nimelala, nikasikia kitu kama kimenivaa ghafla usiku. Yani nikawa napata maumivu makali sana. Kwa hiyo siku kesho yake nikapelekwa hospitalini tena, nikapimwa, nikaambiwa natakiwa tena nirudishwe kufanya ultrasound. Ultrasound nilivyofanyiwa, wakaniambia kwamba kuna kitu lakini ini lako lina shida. Ambapo nikawaambia ini langu lina shida gani? Wakaniambia kwamba ini lako lina shida sana, lakini wakawa wananificha kuniambia nina shida gani. Baadaye nikahama hiyo hospitali kwa sababu walikuwa nilikuwa Kaloleni, nikaambiwa nikapewa transfer kwenda Mount Meru. Nilivyotaka kwenda Mount Meru, lakini nikasema kulikuwa siku ya Jumatano, ngoja nije kwanza kanisani nifanyiwe maombi, alafu ndio niondoke na ile barua yangu kwenda Mount Meru. Tukaja hapa tukafika, walikuwa kule juu, ilikuwa ni siku ya Jumatano wanafanya maombi. Nikakaa kiti cha nyuma, nikawa najisikia vibaya sana, yaani maumivu makali sana, mpaka nasema hivi, mchungaji siamalize, yaani ili tu aje aniombee mimi nipate kwenda nyumbani. Nikashuka ngazi kwanza, nikasema ngoja nishuke, nikafika mpaka hapo chini, roho nyingine ananiambia niondoke, lakini nyingine kaniambia rudi. Nikarudi tena juu, nikaendelea kukaa. Akaniombea kweli, nikarudi nyumbani. Usiku nikiwa nimelala, asubuhi nilivyoamka, upande wangu wa huko ambao ndio nilikuwa nasikia kama nimeparalyze huku kwa ndani, nimebadilika rangi, nimekuwa mweusi. Yaani mweusi kabisa kama mtu aliyekuwa anapigwa, yani nimevilia damu. Nikaanza nikamwambia Debora, hebu njoo niangalie tena. Walikuwa wamekuja na dori. Wakaniangalia kweli, yani ile hali ndio kwa nayo wao wakaogopa. Lakini mimi nikamwambia haina shida, nikalala. Kesho yake tena hali ikabadilika. Nikapelekwa Seliani. Seliani walivyofika wakanipima, wakanifanyia vipimo sana, na nilikuwa nikifikwa kule Seliani na ilikuwa emergency, ambapo siwezi kupewa dawa aina yoyote kwa sababu barua yangu inaonyesha kwamba ini langu lina shida. Wakanifanyia ultrasound kwenye kwa hapa katikati hapo ndo nasikia maumivu, wanasema kuna kama jiwe, si jiwe au uvimbe, lakini wao hawaelewi ni nini. Kwa hiyo natakiwa nikae pale hospitalini ili waendelee kunifanyia uchunguzi zaidi. Lakini sasa kitu ambacho kilikuja kutokea kwamba bima yangu ikastop. Ambapo bima natakiwa ndio endelee kufanya kazi, mimi niendelee kutibiwa pale, lakini bima ikagoma. Wakaniambia kwamba mbona kama bima yako haijalipiwa? Nikamwambia haina shida, imeshalipiwa. Wakaniambia hapana, na hatuwezi kukuhudumia chochote, labda ulipie tena uendelee kutibiwa. Ilikuwa imefika saa 5. Wote waliokuwa wako pale hospitalini walikuwa wamenipeleka wameshaondoka, wamerudi nyumbani labda kwa kujiandaa kwamba waandae hela mimi nikatibiwe.
Basi nikakaa pale, wakawaniambia sasa, dada utakaa hapa mpaka saa ngapi? Maana ndugu zako wote wameshaondoka, unatakiwa sasa ulipe hela. Nikamwambia ni saa 6 hivyo, niruhusu ni mimi niende nyumbani, alafu kesho nitakuja. Nilivyofika nyumbani, Debora akaniambia kwamba pastor amesema hichi kitu unatakiwa ndio ukaombewe. Nikamwambia sawa. Kesho yake sasa nikaletwa ofisini. Yaani na maumivu makali sana. Hata mchungaji alikuwa akiongea na mimi naona kama vile ndo anazidi kuniongezea maumivu. Nikawa naongea naye nikamuelezea jinsi nilivyoanza kuumwa, nikawa ninakuja hivyo maombi na hospitalini hivyo nimeambiwa kwamba siruhusiwi kutumia dawa ya aina yoyote ile. Bado maumivu ni makali sana. Yaani maumivu ni makali kwamba hadi nikawa ninamwambia kwamba jamani mimi nimeshachoka. Yaani hichi kitu nimechoka. Yaani naomba tu Mungu, mbona asinichukue tu? Kwa nini nateseka hivi? Kwa sababu maumivu ninayosikia mimi yanaanzia hapa kuja mgongoni, yanapanda na kichwa. Yakipanda vile na kichwa ninakuwa na maumivu makali, alafu yani siwezi hata kusikiliza hata yani hata ukipiga tu kelele sauti yoyote nini kitu chochote sitaki kusikiliza. Nikisikia tu mtu anakuja kwa mlangoni, anakuja hapa kuniona, anakuja majirani, yani nakuwa yani nasema sasa una amekuja kufanya nini? Yani naona kama vile ananipotezea tu muda, nawaambia tu mbona mimi nateseka hivi, lakini nyinyi mnakuja tu mnanitia moyo. Yani maumivu ndio kuwa nayo sio ya kawaida. Basi nikawa nakuja maombi hivyo kila siku, naenda ofisini, mchungaji ananiombea, narudi nyumbani naendelea hivyo hivyo, maumivu yote kila siku, yani maumivu ni pale pale. Ikifika tu siku kuanzia saa 3:30 naanza kujikuna mwili mzima. Kwa hiyo nikawa yani siwezi kutumia kitu kinaitwa yani kucha au nini. Nachukua chanuo, kama unajua chanuo lile la kuchania nywele, lile la mti, ndo najipitisha kwenye mwili wangu. Kwa hiyo naomba mpaka naomba msaada, naomba watoto wanisaidie ni kunikuna mpaka huku kwenye kucha za miguu kila mahali. Nakuwa napata yani shida sana. Nikamwambia ikifika saa 12 ndo nalala, lakini usiku mzima siwezi kulala. Na kulala kwangu nilikuwa siwezi kulala sehemu iliyo flati wala nini. Lazima niweke mto huku na huku, niweke mikono hivi kama mtu anayepaa, ndio naweza kulala, kwa sababu maumivu yaliyoko huku ni makali sana. Basi ikawa siku ya Ijumaa, Alhamisi nimeshakuja ofisini nikarudi nyumbani. Debora akampigia mchungaji simu akamwambia muombee mdogo wangu hali yake sio nzuri. Kweli akaniombea, na ndivyo kuja kweli Ijumaa nilikuwa niko kwenye hali ya tofauti. Yaani nimebadilika kwamba hivi yale maumivu siyasikii, lakini bado nawashwa. Mwili tu nikijikuna unawashwa. Yaani baada ya maombi kwa kweli mpaka sasa hivi unavyoniona mimi hali yangu haikuwa hivi na mimi sura yangu haikuwa hivi. Nilikuwa ni mtu wa tofauti kabisa, lakini namshukuru Mungu ameniokoa.
Thank you. Ni nani ambaye uko naye? Debora, unaweza ukaelezea hali aliyokuwa nayo kama mtu ambaye ulikuwa unamuuguza?
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli hali aliyokuwa nayo ni mbaya sana. Nakumbuka siku hiyo ambayo ameambiwa afanyie operation, nilibishana na madaktari pale, nikamwambia mimi siwezi kusaini kwa sababu nyie mnasema muelewi ni kitu gani. Sasa mtakapomfanyia operation ni nini mnachokitoa? Tukabishana hadi nikaamua mimi kuondoka. Kiukweli alikuwa na hali mbaya sana ambayo haiwezi kuelezeka.
Kwa hali alikuwa ameandikiwa afanyiwe operation.
Ndio.
Operation ya nini?
Wao wanasema ini lina kitu labda ni jiwe au ni uvimbe, wao wenyewe hawajui ni nini. Ndio.
Kwa mkaandikiwa operation ila mkaondoka kwa sababu ya bima.
Bima ili stop, yani ilifutika kwenye system haionekani, na bima inaisha 2026.
Na Mungu alizuia hilo. Sasa nataka niongezee neno ili tumshangilie Yesu. Siku ya Ijumaa ambayo ndio ilikuwa akafanyiwa operation, wakaja kanisani, Debora alinisumbua sana kwenye simu Alhamisi yake sana. Kwa nini nasema sana? Nina watu wengi ambao naomba nao kwenye redio, message ni nyingi. Kwa hiyo mara nyingi kuweza kukamilisha inavyopaswa inakuwa ngumu kwangu, lakini alipiga simu sana. Sasa usiku ule huwa nina maombi ya usiku hapa. Niliondoka, naondoka labda kwa saa 9 hivi na madakika, kufika nyumbani nikalala ndani kama nusu saa au lisaa, nikawa nimepitiwa na usingizi mzito. Ghafla kule usingizini nikaugua ugonjwa wake kwenye ini. Nilipougua ugonjwa wake najiuliza, kwa nini naugua hivi? Kwa nini naugua hivi? Ini limevimba, naona tumbo upande mmoja unauma sana. Kati najiuliza kule, nikamuona amekaa kwa pembeni ameinama.
Ghafla nikashtuka, nikishtuka nasikia kabisa maumivu kwenye tumbo langu. Nikasikia Roho Mtakatifu anasemesha kwamba ndio uzima wake umepatikana. Ikaja sasa Ijumaa, wanaokumbuka pale gorofani tuliomba, Mungu alimfanyia deliverance kubwa, na kesho yake akatapika vitu vya msingi anasahau kuvisema, lakini akatapika kitu fulani. Baada ya kutapika kile kitu fulani akawa mzima. Alikuwa kutembea hawezi, anainama, akikaa, yani ukimgusa anapiga yowe mwili wake, yani hata tu kumwekea mkono anapiga yowe. Sasa wakati mwingine hatuwezi kusema exact, lakini wachache tulioona kama Debora na wengine waliomuona wanaokuja kanisani wanaweza wakaiheshimu kazi ya Yesu hii. Ninachotaka ni kazi ya Yesu hii iheshimiwe. Mtu aliyepangiwa operation, lakini leo ule uvimbe ule operation, kumbuka ni operation kwenye ini lake, kwa hiyo ilikuwa aende wakaguse ini. Sasa madaktari wanashindwa kuelewa hiki kitu kina sura gani, kwa sababu unaweza ukatibu ugonjwa wa kawaida, lakini ugonjwa unaoanzishwa na shetani huo unatesa sana. Tumshukuru anaitwa Kristo kwa sababu ya kumhurumia dada huyo. Nataka sasa uungane na mimi tukamshangilie Yesu. Hapa hatasifiwa mtu, atasifiwa Yesu. Na ndio maana nina uhakika kwamba haya ni madogo, atafanya makubwa zaidi haya. Nataka tu unisaidie tumshangilie Kristo. Punga namna, punga tu kanga yako, mtukuze Bwana. Mshangilie kwa maneno yako, tamka tu maneno ya kumsifu Bwana. Mwambie Yesu, umemfanya Glory kwa utukufu wa jina lako. Umemponya Glory kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea heshima na utukufu. Pokea sifa Bwana. Hakuna kama wewe. Wewe unatenda maajabu. Ni wewe uliyetenda, ni wewe uliyetenda, ni wewe uliyetenda, ni wewe uliyeponya Glory, ni wewe uliyeponya. Tunakuinua juu. Pokea heshima zote, pokea heshima zote, pokea heshima zote, pokea heshima zote. Tunalisifu jina lako. Utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu. Yesu utukuzwe, Yesu utukuzwe. Pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima. Tunakuinua